Aliyekuwa msemaji wa timu ya Simba Sport Club Haji Sunday Manara ambaye alikuja kuhamia baadaye katika timu ya Young African na kufanya kazi ya usemaji, lakini kwa bahati mbaya akaweza kupata kifungo cha muda mrefu kidogo ambacho kilitokana na utovu wa nidhamu katika shirikisho la mpira, na TFF akaamua kumfungia asijihusishe na shughuli yoyote katika mpira mpaka kifungo hicho kitapoisha, na bahati nzuri kifungo hicho kimeshaweza kuisha ndani ya mwaka huu. Lakini kitu ambacho ni kibaya kwa upande wa Haji Manara, nafasi ambayo alikuwa anaifanyia yeye kazi kama msemaji wa Young African kwa sasa inashikiliwa na Ali Kamwe ambaye yeye ndiye afisa habari wa Young African. So tukaona baadaye kuwa Haji Manara alivyorudi akaanza kama kukwazana hivi na Ali Kamwe, lakini baadaye ilivyoenda mbali zaidi tukaona ukimya umetawala na kwa muda mrefu. Baada ya kuwa ukimya umetawala kwa muda mrefu, tukawa tunatamani kusikia maneno ya Haji Manara, nini ambacho anazungumzia kuhusiana na timu ya Young African. Na bahati nzuri kilio chenu wananchi, lakini kilio chenu wana Young African kimeweza kujibiwa, na hii ni baada ya Haji Manara kufanya interview pale exclusive kabisa Clouds FM, na ameweza kufunguka mengi kuhusiana na hicho ambacho kinazungumzwa katika mitandao ya kijamii kumuhusu yeye kuwa ametoka katika timu ya Young African. Majibu ya Haji Manara ni majibu fulani hivi yanaonyesha kabisa ni mtu ambaye tayari kwa sasa sio mwanafamilia wa Young African, na ndiyo maana kwa upande wetu imekuwa ngumu kumwona Haji Manara akijihusisha sana katika kuizungumzia Young African, na hiyo imekuwa ni mara baada tu ya pale kurudi kama msemaji wa Young African, timu ya Yanga ikiwa imeonyesha kabisa ana nafasi yoyote ndani ya Yanga, akisema kuwa engineer alimjibu kuwa yeye ni mwanachama, hivyo yeye hajihusishi na swala lolote ambalo linahusika na uongozi ndani ya Young African kwa sababu yeye ni mwanachama tu na ana mamlaka yoyote wala nafasi yoyote ndani ya Young African. Na hayo ndiyo maneno ambayo Haji Manara ameweza kufunguka mbele ya watu kabisa na kuzungumza ukweli ambao anapitia ndani ya Young African. Lakini pia baada ya kuulizwa kuhusiana na urafiki wake au ukaribu wake na Engineer Hersi, akasema ulikuwa mkubwa sana na hadi sasa bado ni mkubwa, lakini kwa sasa inaweza ikapita hata miezi 3 wasitafutane. Hii inamaanisha kabisa mahusiano yao na ya zamani na ya sasa hayako vizuri, hivyo inawezekana kuwa Haji Manara kwa sasa kabisa sio mwanakazi wala sio mfanyakazi halisi wa timu ya Young African. Hii ni baada ya kutokea hizo purukushani. Mimi nakuacha hapo, usiache kusubscribe ndani ya Goti TV, tupo kwa ajili ya kukuhabarisha every day, every day.